Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas, na hii taarifa inahusiana na jiji la Arusha kushika nafasi ya 8 katika mtandao maarufu unaohusiana na masuala ya utalii na masuala ya kushauri watu wanaofanya safari mbalimbali duniani, unafahamika kwa jina la TripAdvisor, ambapo jiji la Arusha limeshika nafasi ya 8 kuwa mji ambao unatafutwa zaidi na watu kutamani kuujua na kuutembelea. Sasa mstahiki meya jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Ilange amezungumzia hilo huku akiwapongeza wananchi wote wa jiji la Arusha, viongozi wa serikali na wote waliofanikisha jiji hilo kwa mwaka 2022 kuwa jiji la pili na jiji pekee Afrika ukitoa Cairo Misri, ambalo lipo katika listi ya kutafutwa na kufuatiliwa na watu wengi zaidi wanaofanya safari zao duniani.
Wananchi wenzangu wa jiji la Arusha, nichukue nafasi hii kwa sababu imebaki siku moja kumaliza mwaka wa 2022, na mimi kama mstahiki meya nichukue nafasi hii kuwatakia sana heri ya mwaka mpya wa 2023. Lakini kwa namna kipekee nitoe pongezi zangu nyingi sana kwa wananchi wenzangu wa jiji la Arusha, kwa mji wa Arusha kutokea nambari 8 duniani kwa mujibu wa ule mtandao maarufu wa utalii duniani unaoitwa TripAdvisor. Na tukumbuke hii ni mara ya pili jiji la Arusha ikitokea katika 10 bora ya miji ambayo inakuwa inatembelewa sana na watalii wanaotafuta sehemu za kwenda, wanaita the most trending cities. Arusha iko nambari 8, na kwa Afrika ni miji miwili tu imeingia katika top 10, ambako ni mji wa Cairo ulioko Misri na mji wa Arusha ulioko jijini Arusha nchini Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wananchi wa jiji la Arusha wanafanya kazi kubwa sana ya kupendezesha mji. Lakini maana yake pia ni nini? Maana yake ni matunda ya ile ziara maarufu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, daktari wa falsafa, aliyoifanya ziara ya The Royal Tour, ambako ziara ile na filamu ile ilizinduliwa katika mji wa New York, ikapelekwa mji wa Los Angeles, lakini kwa hapa Tanzania ilizinduliwa kwa mara ya kwanza katika jiji letu la Arusha. Sasa hayo ndio matunda ya The Royal Tour. Lakini la pili ni kwa ajili ya ustaarabu ambao wananchi wa jiji la Arusha wameuonyesha kwa kufanya usafi kila Jumamosi. Na nichukue nafasi hii pia kuwakumbusha kwamba siku ya kesho ni siku ya usafi kitaifa. Kwa hiyo kila mtu mahali pake afanye usafi, kwa sababu usafi ni utamaduni, kama ambavyo uchafu hata nao ukiendekezwa unakuwa utamaduni. Na kwa sababu kipindi hiki pia ni kipindi cha mvua, wananchi wenzangu wa jiji la Arusha niwaombe kila mtu apande mti mahali pake, kwenye nyumba yako, kwenye compound wako. Hata kama unakaa kwenye nyumba ya kupangisha, panda mti, kwa sababu miti ambayo leo hii tuna kivuli yake, sidhani kama ni sisi tulipanda, ilipandwa na watu waliopita zamani hizo. Kwa hiyo na wewe kuwa muungwana kwa kupanda mti. Sasa maana ya the most trending cities ni kitu gani? The most trending cities kwa mujibu wa ule mtandao wa TripAdvisor ni pale ambako watalii wanatafuta sehemu ya kwenda kutalii, kuenjoy maisha. Sasa miji ambayo inatembelewa sana katika Afrika ni mji wa Cairo na mji wa Arusha. Sasa maana yake ni nini? Hii maana yake ni neema kwa wananchi wa jiji la Arusha, lakini pia kwa mkoa huu, kwa sababu wageni wanapokuja hapa kwetu wanaleta pesa za kigeni, fedha ambazo zinaingia kwenye mzunguko wa uchumi wetu. Sasa mimi naomba wananchi wenzangu wa jiji la Arusha, lakini hata kule Karatu ambako pia kuna mahoteli mengi ya kitalii na kwingineko kote katika mkoa wa Arusha, ni waombe wananchi wawe wakarimu kwa wageni, tuwatendee wageni haki, tuonyeshe hata uso wa kufurahi kama huna kitu ya kumfanyia, ili anavyorudi kwao atusemee vizuri. Maana yake Rais alivyozindua Royal Tour, lengo lake ni kuleta wageni wengi sana katika nchi hii ya Tanzania. Na tunapoongelea swala la wageni na tunapokuja swala la safari, Arusha lazima huwezi kuikwepa kwa namna yote. Kwa hiyo wananchi wa jiji la Arusha, wananchi wa mkoa wa Arusha, niwaombe kwa pamoja tuwe na ukarimu wa hali ya juu, ukarimu uliopitiliza kwa wageni, ili wanaporudi makwao basi wawe na kitu cha kusimulia na ambayo itasababisha wageni wengine kuja mahali hapa, kwa sababu uchumi wa mji huu kwa namna yote ile unategemea mapato yanayotokana na utalii kwa asilimia kubwa. Lakini tukumbuke Arusha ni makao makuu ya Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo wageni pia wanaotokana na jumuiya wako hapa mahali kwetu. Naomba tuwape ushirikiano mkubwa sana wa kuishi nao vizuri, wa kufanya nao shughuli za kijamii vizuri, wa kusocialize na kadhalika. Kwa hiyo mimi niseme Arusha kama jiji tuko tayari, lakini wananchi wenzangu basi niwaombe tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha hili ambalo limetokea kwenye TripAdvisor ya sisi kuwa nambari 8, basi sasa kutoka hapo tuwe namba zinazoongezeka, tuwe namba 5, pengine namba 3, pengine hata namba 1. Maana ukiwa kwa mfano ukiwa kwenye top 3, hao wageni hutajua mahala pa kuwapeleka. Na nichukue nafasi hii pia kwa sababu kipindi cha Christmas ukiangalia wageni walikuwa wengi sana kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Rwanda na Burundi, walikuwa mahali hapa, hoteli zote zilijaa. Maana yake kwa taarifa za kiutalii Mwaka huu unaokuja wageni watazidi kuwa wengi. Kwa hiyo wenye mahoteli ni vizuri waongeze vyumba vya mahoteli, lakini hata wenye manyumba za kawaida za kuishi, kama unaweza ukafanya maboresho kwenye nyumba yako, kuna kitu siku hizi inaitwa Airbnb ambako unaweza ukachukua kibali cha kulaza wageni kwenye nyumba yako kama mtalii akakupa dola na maisha yakaendelea. Ukienda Zanzibar sasa hivi nyumba nyingi za wenyeji zinalaza wageni kwa sababu hoteli hazitoshi. Sasa na Arusha inaelekea hivyo. Kumbuka sisi ni nambari 8 duniani, Zanzibar wako namba 22 nafikiri au kitu kama hicho. Kwa hiyo maana yake tunategemea kupokea wageni wengi sana. Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kupeleka habari zetu kwa sehemu mbalimbali, na nyinyi ni sehemu ya maendeleo haya ya kiutalii. Niseme tushirikiane kwa pamoja kuijenga Arusha yetu. Kwa namna ya kipekee niwatakie viongozi wote wa mkoa huu na wa jiji la Arusha. Naomba nianze na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa wilaya Mheshimiwa Saidi Mtanda, wabunge wote watatu, mbunge wa jimbo na wabunge wa viti maalum, madiwani wenzangu kwa umoja wao na viongozi wote, niwatakie heri ya mwaka mpya wa 2023. Tuanze kazi kwa bidii zaidi, na niseme tupande miti. Ukitaka kufanya maisha ya miaka inayokuja basi panda miti. Naomba tupande miti ili tuifanye Arusha yetu kuwa ya kijani.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. Ti.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow, na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Ye.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.